Raila Odinga ananuia kufanyia nini kwa kupanga kufanya maandamano haya ama mikutano hii kama anayoiita consultative meetings?
Kwanza nafikiri huwezi kusema kwamba jana kulikuwa na maandamano.
Ulikuwa ni mkutano.
Kwa sababu ni vyema tueleze wananchi ukweli. Jana kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umeitishwa na ule kiongozi wangu Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia katiba ya Kenya hamna kosa lolote kuitisha mkutano na kueleza wananchi hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. Na hata ukiangalia upande wa serikali ya UDA kumekuwa na mikutano mingi ambayo imefanyika na serikali imeifanya katika sehemu nyingi. Hata kule sehemu ya Nyanza juzi tu wiki iliyopita kiongozi wa taifa Mheshimiwa William Ruto alikuwa kule akiwa na mkutano na hakuna Mkenya ambaye alilalamika kwa sababu hiyo pia ni haki ya kikatiba. Jumapili hii alikuwa kule sehemu za nafikiri Kirinyaga huko akiwa na umati mkubwa akiomba na wananchi na kuwazungumzia.
Kirinyaga.
Kwa hivyo Raila Amolo Odinga pia ako na haki ya kuwaita wananchi awaeleze vile hali ilivyo, maisha vile imekuwa ngumu, kusema kwamba zile ahadi ambazo zilitolewa na serikali ya UDA bado hazijatekelezwa. Mnajua vile bei ya vitu imeenda juu, sukari imeenda juu, mafuta ya wanaboda boda imeenda juu. Yule ambaye anaitwa mama mboga sasa hata ametishwa kwamba serikali inataka kuleta kodi kwake, yule mama mboga ako pale chini. Kwa hivyo mambo haya ni vyema sisi tupate nafasi ya kipekee kuikosoa serikali kwamba haijatimisha yale promises ambazo ziliwapatia wale wananchi ambao walipigia kura. Hivi sasa vile wanafunzi wanaporudi muhula wa kwanza, kuna wazazi wengi. Mimi nimekuwa kule kaunti ya Nyamira karibu siku 5 wiki hiyo iliyopita. Nimetoka kule siku ya Jumapili, na popote unapopita wananchi wanalalamika, wanasema sisi tulifikiri kwamba serikali hii ikichukua hatamu za uongozi tutakuwa tuna furaha, tunatabasamu kule tunapopita, lakini sasa maisha hata inazidi kuwa ngumu. Kuna wananchi nilipata katika sehemu ya wakilishi bunge ya Mugirango Kusini, West Mugirango, ambao walisema kwamba hata wale watu ambao wanakuwa na shida ya kiafya wakipeleka wagonjwa hospitalini hakuna madawa, wakiandikiwa madawa wanaambiwa mwendeni kwenye chemist mkanunue mkitumia hela zenyu. Kwa hivyo mambo haya ni kwa sababu Raila Odinga sasa yeye ni kiongozi wa upinzani, lazima aeleze serikali kule ambapo haiwafanyii wananchi vyema, na hiyo sio kosa.